Wakati dunia inaendelea kushuhudia mapenzi kati ya Rihanna na ASAP Rocky wakiwa ni baba na mama kwa watoto wawili, mmoja akiwa amezaliwa tayari na mwingine akiwa anasubiriwa, kwa maana ni mjamzito kwa mara ya pili au kwa mara nyingine. Kuna washikaji hawaelewi kabisa huko mtaani. Kuna mwamba ameenda nyumbani kwa Rihanna eti anataka kumchumbia, yani yeye anataka kumchumbia Rihanna. Haelewi kuhusiana na ASAP Rocky wala nini, anachotaka yeye ni kumchumbia Rihanna. Sasa ripoti ambazo zimetolewa na mtandao wa TMZ wanasema kwamba polisi waliitwa nyumbani kwa Rihanna na wakafika pale Los Angeles kwenye mjengo wa maana sana wa Rihanna, na baada ya kufika pale wakamkuta mshikaji mmoja hivi amewekwa pembeni. Yeye bwana anasemekana kwamba amesafiri umbali mrefu sana ili kufika nyumbani kwa Rihanna, lengo lake likiwa moja tu, kumchumbia mrembo Bad Girl Riri. Ye mwamba amesafiri kutoka South Carolina na kufika nyumbani kwa Rihanna siku ya jana Alhamis, na lengo kuu ni kutaka tu kumchumbia mrembo Rihanna. Sasa wafanyakazi wa ndani pale, au niseme timu ya Rihanna, ikapiga simu polisi ili watu wafike pale kwa ajili ya kumhoji vizuri. Na kumhoji vizuri mwamba ni kwamba anataka kumchumbia Rihanna. Sasa unajiuliza, kwani yeye hajui kwamba Rihanna ni mama wa watoto wa ASAP Rocky? Hata kama hawajaoana bado, lakini ni mpenzi ambaye yuko wazi, dunia nzima inatambua. But anyway, Rihanna ana kismart kizuri sana cha kupendwa na mashabiki zake kiasi cha kwamba wanamtafuta mpaka nyumbani kwake. Kama unakumbuka mwaka 2018 kuna mwamba anaitwa Eduardo Leon, naye pia alifika nyumbani kwa Rihanna eti akiwa anataka awe na mahusiano ya kimapenzi na Rihanna, lakini alifika tu pale ili amuone tu na kusema ana hisia nzito sana na Rihanna. Hivyo basi alihitaji kufanya namna gani vipi? So Rihanna amekuwa akisumbuliwa sana na mashabiki zake. Kama unakumbuka Justin Bieber imewahi kumkuta issue kama hii. Kuna mwanamama alikuwa aondoki kwenye fence yake, yani anasimama tu kuulizwa, anasema namtaka Justin Bieber. So yeah, ukiwa star kubaliana na mambo mengi sana kama haya hapa. Mara kuna watu wengine huko wanasema umewaoa au umeolewa nao. Kwa hivyo mambo ni mengi, na Rihanna sasa hivi kuna mwamba anataka kumchumbia. Sasa unajiuliza, hii inawezekanaje mtu atoke nyumbani kwake tu anamfuata mtu kwamba eti mimi nataka kukuchumbia? Hawana hata mahusiano. Wewe unamchumbia vipi mtu hata hajawahi kuwa mpenzi wako? Haya ni mengi tu yanayotokea duniani. Hapo mengine mengi sana ambayo mastaa wanakutana nayo, lakini leo nimekuletea hili la Rihanna, eti mtu anaenda nyumbani kwake anataka kumchumbia. Sijui amewaza nini. Natamani kuona wewe unacho comment hapo kwenye hiki ambacho kimemkuta Rihanna, na uache comment yako hapo chini, itakuwa vyema sana kama nitaona comment yako. Unachokiwaza wewe, hivi kweli mtu anakuwa mzima kiakili kweli anataka akamchumbie mtu ambaye sio mpenzi wake? Hii inawezekanaje bana? Mimi mbona kama hai make sense kwa upande wangu. Wewe kwako ina make sense au na wewe una star wako ambaye unatamani ukamwambie mimi nataka kukuchumbia? Niachie comment yako hapo chini. Hii ni Rick Media, mimi naitwa Sarafina Jerry, and just like that I'm done. Bye.